Almasihu Dajjal huwa rajulun yab'athuhu Allahu subhanahu wa ta'ala fi akhir zamani yadai annahu rabbu. Masihi Dajjali ni kiumbe huyo Allah atamleta mwisho wa zama akidai kwamba yeye ni Mola. Wayajalu Allahu ta'ala, Allah atajalia kwa huyo bwana au kiumbe huyo, ala yadaihi, kupitia kwake yeye, min al-umuri, miongoni mwa mambo, ma tahsulu bihi alfitnatu alkubra, kwa mambo hayo kutapatikana fitna kubwa sana, mtihani mkubwa sana. Hatta innahu yati ila alqaumi fad'uuhum, atawaendea watu na kuwalingania. Fa idha stajabu lahu amara as-samaa faamtarat, pindi watakapomwitikia ataipa amri mbingu na italeta mvua. Wa amara al-ardha faambatat, na ataiamrisha ardhi itatoa mimea. Wayati ila alqaumi fad'uuhum, atawaendea watu na atawalingania. Fayarudduna da'watahu, watarejesha dawa yake, hawataikubali dawa yake. Fayasihuna mumhilina, watakuwa wakipiga zogo, wakitoa sauti, mumhilina, hali ya kuwa wakiwa wenye njaa, wakame, wanapiga kelele hali ya kuwa wahitaji. Mumhilina, wanapiga kelele wakiwa wanahitaji, manake hali zao ni duni, wanahitaji maji, wanahitaji wapate mimea, wapate nafaka, lakini hamna, ukame umekuwa mkubwa. Waliyadhu billah, Allah tukinge na mtihani huo. Watu wana shida na yeye anakuja na fikra hiyo na anafanya mambo hayo. Laisa indahum maun wala nabatun, hawana maji wala wana mmea. Wa hadhihi alfitnatu alazima, hii fitna ni kubwa sana. Yuftatanu biha umamun, watatainiwa kwa mtihani huo nyumati, umma la ya'lamuhum ila Allah, hakuna anayewajua hao isipokuwa ni Allah. Wayanju minha almu'min, atakayepasi hapo ni muumini. Liannahu qad kutiba baina ainaihi, kwani ujamaa ameandikwa baina ya macho yake mawili. Baina alainai, haya macho katikati hapa ameandikwa. Kaandikwa nini? Kafir bihurufin muqatta, kwa herufi ambazo zimekatika katika, yani moja baada ya nyingine, hazikuunganishwa. Hurufu muqatta ambazo zimekatwa, kwa maana hazikuunganishwa kwa pamoja, kwa maana kwa makaf mbali, fa mbali, ra mbali. Kwa hiyo kafiru, kaf mbali, fa ra mbali. Yaqra'uha kullu mu'minin, anasoma hapo kila muumini, alqari wa ghairu alqari, yule ambaye anaweza kusoma hati za Kiarabu na asiyeweza kusoma, lakini atasoma, madhali muumini ataweza kusoma. Wayama anna kullu fajirin, na atakuwa kipofu asiyawezi kuziona hizo kila aliyekuwa muovu. Kwa hiyo muumini akiziona anajua kutiba kafirun, basi hawezi kurubuniwa na bwana huyo, ashajua kwamba huyu mtu si. Ama yule ambaye fajir muovu, wa yama ana kullu fajirin, atakuwa kipofu na kuona hizo herufi kila aliyekuwa muovu, sawaun kana qarian au ghaira qarii, akiwa ni msomaji au si msomaji, anajua kusoma au hajui kusoma, hawezi kuona hizo. Fayaqau fi fitnatihi waliyadhu billah, ataingia kwenye mtihani wake huo. Fanayadhu billahi min dhalika, Allah tukinge na mtihani huo. Wayattakhidhuhu rabba min dunillah, atamfanya huyo kiumbe kuwa ni mola kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ahu janna wa ma'ahu nar, kwa bwana anasema yana pepo na ana moto, lakin aljanna naru wa naru janna, lakini pepo ni moto na moto ni pepo. Kullu hadha min alfitnati allati yuriduha Allahu azza wa jalla bihikmatihi, yote haya ni mitihani ambayo Allah ameikusudia kuileta kwa hekima yake mwenye Allah tabaraka wa taala. Wayabqa hadha almasihu ad-dajjal fi al-ardh 40 yawman, huyu masihi dajjal atabakia katika hii dunia kwa muda wa siku 40. Al-yawmul awwal, siku ya kwanza kasana, siku moja hiyo ni sawa sawa na mwaka mzima. Kwa kama 40 nataka muda gani? Siku moja kasana, wewe unahesabu mwaka ndio siku moja hiyo.
Yani 12 shahra, siku moja ni miezi 12. Wathani kashahri, na siku ya pili kama mwezi. Siku ya kwanza kama mwaka, siku ya pili kama mwezi. Wa thalith ka usbu'i, na siku ya tatu ni kama wiki, yani kadri siku zikienda zinapungua. Wa baqiyatul ayami kasairi ayamina, na siku zibakia kama siku zetu tukiacha usbu'i. Hadha almasihu, huyu ni masihi, baada an yabqa ala al-ardhi 40 yawman, baada ya kubakia katika dunia hii kwa siku 40, ala alwasfi alladhi dhakarahu an-nabiy sallama, katika namna ile ile ambayo ameitaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Islam, siku hizo yupo duniani na sisi ndo tupo. Mungu atukinge. Allah Allah Allah, anasema mwandishi, Allah ndo anajua ni watu aina gani anakuwa nao siku hiyo, anajua Allah. Jamani, kiama kesho, kiama kesho. Siku moja inahesabiwa huko ni miaka 1000 kwetu sisi. Tuna mwaka gani sasa hivi? 2000 na ngapi? 2021 eh? Haijafika bado kesho. Huyu bwana wasfu wake kama alivyomweleza Mtume Muhammad sallama, yanzilu Isa ibn Maryama alayhi salatu wasalam min as-samai, wakati huo sasa atateremka Nabii Isa alayhi salatu wasalam kutoka mbinguni, fayaktulu hadha al-masih ad-dajjal, atakuja kumuua huyu masihi dajjal. Wayanzil Isa hakaman adla, atateremka Isa ni hakaman adla, muamuzi mwadilifu, msimamizi mwadilifu. La yakbalu ila al-islama, hakubali isipokuwa Uislamu, au al-qatl, kama utaki kufa. Wa man lam yuslim qatalahu, asislimu anauliwa mbali. Hadithi sahihi na Sahih Bukhari, angalia. Dua hiyo ukishamaliza kuiomba sasa, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi dajjal. Ukimaliza kuomba dua hiyo sasa, anasema thumma yad'u li nafsihi, kisha ataomba kwa nafsi yake, bima ahabba, kwa anachokipenda, min khairi dunia wal akhirah, miongoni mwa kheri za duniani na kheri za akhira. Rawahu an-Nasai min hadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Bado una fursa dua hiyo ukimaliza kuomba dua nyingine mwenyewe unaitaka miongoni mwa kheri za duniani na akhera. Wenye dhiki hapo, tuna dhiki sote Waislamu, tuna dhiki sana, shida tunazo, kila mmoja kwa jambo lake ambalo limemkaa na analihitaji, basi amwombe Allah. Allah ndio kila kitu. Fad'u Allah bima shita, mwombe Allah utakavyo. Lianna mujarrad dua ibada, dua kama dua basi ni ibada, dua kama dua ni ibada mustaqilla. Kama qala taala, kama Allah aliposema waqala rabbukum, na amesema Mola wenu mlezi Allah, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojivuna na kuniomba mimi Allah, sadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia motoni hali ya kuwa ni madhalili. Wasimomba Allah, manake wao wana viburi, hawamtaki Mola, hawajui cheo chake, hawa sio. Kwa hiyo wataingia motoni hali ya kuwa ni madhalili, watu duni kabisa. Kunu kiradatan khasina, kweni kima mlikuwa madhalili, kwa sababu hamumtaki Mola, mnataka dunia yenu na kuuza kheri kwa thamani ndogo hapa duniani. Kwa hivyo kila mwanadamu aliyekuwa hamjui Allah basi hawezi kumwomba. Anayemjua Allah atamwomba sana. Wewe hapa duniani ukishajua fulani kwa nafasi yake na cheo chake, hakuna mwingine, nifuate huyu tu. Umemjua kwa sababu umemjua cheo chake. Sasa mbona hutaki kujua cheo cha Mola mtukufu aliyekuumba Allah? Ukiona mtu mwingi kumwomba Allah, anarejea sana kwa Allah, analia sana kwa Allah, huyu anamjua Allah kweli kweli. Asiyemjua hana habari za kuomba, akaombe kitu gani? Kwa nini? Lakini anayemjua Mola, cheo chake, nafasi yake, uwezo wake, daima analia kwake, si kwa mwingine yote. Tuombe Allah tutafika katika leo inshallah taala. Tufike hapa leo inshallah.